Jambo la kumshukuru Mungu tena kwamba tumekutana tena asubuhi ya leo.
Mm,
Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya. Naomba tumshukuru Mungu kwa sababu ya hilo ambalo Mungu ambaye amelifanya.
mm,
Shukuru Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umetupa mimi na wenzangu hapa studio, lakini pia na nafasi ambayo umempa tena huyu ndugu mtazamaji.
mm, mm, mm,
Tazama, tunapotaka kuingia kwenye kipindi hiki, tunakualika uanze pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akashughulike, akafundishe, akaelimishe zaidi kuliko sisi.
mm,
Sisi ni vyombo tu, tutumie kama vyombo, lakini Mungu sema na watu wako katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
mm.
Tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Ya, leo jumbe ni nyingi ambazo zinakuja, maswali ni mengi baada ya kipindi, lakini tuwe radhi pale ambapo na mtu amepiga simu alafu hatujajibu, tuma ujumbe alafu hatujajibu, tutatuia radhi.
Mm, mm,
Leo tuna kisa ambacho kipo katika Wafalme wa Pili sura ya 7.
mm.
Tuanze, ni story ndefu kidogo.
Wafalme wa Pili sura ya 7, unaweza kufungua pia na Biblia yako ukiwa hapo hapo nyumbani.
Wafalme wa Pili sura ya 7 na kuanza mstari wa 3 mpaka 17 tutakuwa tumepata kitu
Mstari wa 3 nisome kwa moja kwa moja.
moja kwa moja.
Okay, basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Watu wanne. Aha. Mm. Mhm.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Mm. Mhm. Mm.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Okay.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Mhm. Amina. Hapo hapo.
Mm,
Naomba nirudi nyuma kidogo ndugu mtazamaji.
mm.
Hawa wakoma ni watu wa aina gani? Ni watu ambao walikuwa wakoma. Unaposikia wakoma, wakoma usifikiri labda ni hapa Dar es Salaam tunasema inaitwa kwa makoma, kwa fikiri labda ni watu wa sehemu fulani. Hapana. Wakoma ni watu ambao walikuwa na matatizo ya katika vidole. Unasikia ana ugonjwa wa ukoma ni kwamba vidole hivi vinakatika vya mikono, vinakatika.
Ukoma yaani vyenyewe vinamegeka taratibu, sio vinakatika, vinapuputika
Vinapuputika.
Kwa unakuta mtu yani hana vidole vya miguu na vya mikono.
na mikono.
Hiyo ndio tunasema ana ukoma.
Ana ukoma.
Ni ugonjwa. Kwa kipindi kile ukionekana una ukoma ni kwamba ni laana.
Mm.
Kwenye familia, kwenye ukoo, ikionekana mtu ana ukoma inaonekana kwamba huyu sasa ni shida imeshaingia kwenye familia, ni shida ambayo imeshaingilia kwenye, unatisha, wanakufukuza kabisa, wanakutenga.
Ulikuwa unatisha,
Yani huwezi kuwa na rafiki wala ndugu wala mtu yeyote ambaye anaweza kukusogelea.
wanakutenga mpaka leo.
Ulikuwa unaonekana ni mkosi.
Mm,
Sasa kama umeshakuwa nuksi, nani tena atakusogelea?
mm,
Lakini sasa ikafika hatua hii, hao watu ambao tunafika sasa kwenye story kama hii hapa.
mm, mm,
Mtu kishaonekana una ukoma tu tayari unatengwa. Familia inakutenga, serikali pia inakutenga.
mm,
Yaani kila mtu yeyote wewe unaonekana wewe kama wewe na Mungu wako tu. Ndio kipindi hicho.
mm,
Sasa kuna watu wanne hapa, Biblia haijawataja majina yao, lakini imesema wakoma wanne kama alivyosoma msomaji wetu.
mm, mm,
Wakoma wanne nao wakawa wametengwa na serikali, wakawa wametengwa na jamii zao.
mm.
Kaambia bwana, sisi tena mshakuwa useless tena, hamna kazi tena hapa. Kwa hiyo hamtufai tena kwa lolote lile, hamna, yani nyie nendeni tu.
Ya,
Hamna msaada wowote.
Kwa hiyo wakawa wamewatoa wakawapeleka nje ya mji. Kwa kufupisha tu story kwa sababu ya muda.
na ni kama kuwatupa,
Kuwatupa kwamba nyie mtakalokutana nalo, mkutana na simba, wanyama wakali, kufeni tu, si hamna faida tena.
yaani mtajua wenyewe. Mm,
Naona. Kwa hiyo nyie kufeni tu huko, njaa ikiwapiga nyie kufeni, mvua yenu, jua lenu,
mm,
Nyie mtajua nyinyi.
vumbi lenu, mtajua wenyewe, mtakula majani, mtakula vumbi, mtajua wenyewe na Mungu wenu.
Mtajua nyinyi na Mungu wenu.
mm,
Basi hao watu wakawa wamepelekwa kule nje. Ya, tukumbuke kwamba kipindi hicho nchi zilikuwa zinajengwaje? Kama ni nchi unakuta imezungushwa ukuta. Yaani ukitaka kuingia kwenye hiyo nchi kuna mlango mmoja tu wa kuingilia na ndio mlango wa kutokea.
mm,
Na pale si kwamba huo mlango ulikuwa unabaki tu wazi kwamba kuna mabawabu, kwa maana wa security kwa sasa hivi tunasema walinzi, unafungwa.
mm. Unafungwa.
Kusema kwamba hapa nchini ikifika saa 2 hakuna mtu kuingia ndani.
Mm,
Na hamna mtu anaingia.
Nchi nzima, na hamna mtu kutoka. Hamna mtu kutoka.
mm,
Sasa hii nchi ilikuwa na nchi nzima zilikuwa na utaratibu hii. Sasa kuna sehemu inaitwa Washami, jeshi la Washami. Hao Washami kwa sasa hivi ni Syria.
Ah, okay, Syria hiyo.
Nchi ya Syria, huko Mashariki ya Kati.
mm, mm,
Sasa Syria au Washami sasa nao walikuwa na uhasama na hao watu.
mm.
Katika muktadha huo hao wakoma wameshatengwa. Wako katikati, wakitazama huku mbele, wakitazama huku hawatakiwi pia vita.
Hawatakiwi vita.
Hawa kwa hiyo ni adui zao.
Mm,
Huku hawa ndio wanaotutafuta, au kuna uhasama kati ya hawa wakoma au nchi ya hawa wakoma alikotokea na hawa Washami.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa tunafanyaje? Tumeshaletwa hapa, tukienda huku hatuingii, wale mabouncer pale watatuzuia, hatutakia.
Yaani kila option ina maumivu.
Imegoma.
Yeah.
Sasa wakawa wamefika sehemu sasa tu tunafanyaje? Tufe tu.
Mm.
Bana wewe, mimi mnanisumbua, njaa kali, jua kali.
Yeah, inafikiaga hiyo hatua
Yaani sasa hapa mimi nasubiri tu yule anayechukua roho za watu aje achukue aondoke.
kwa vyovyote vile.
Lakini mmoja akasema hapana, tunakufaje kizembe kizembe hivi? Haiwezekani. Tunakufaje hapa?
Pambana.
Hivi tuko wapi? Unauliza, yani unajua ile discussion ile,
Yeah.
Mm.
imagine ile, hivi tuko wapi?
Mm.
Ah, wewe unauliza nini ndugu yangu? Afu unamuuliza mtu mwenye njaa, mtu mwenye ambaye ameshatengwa na familia, serikali
Mm. Mm.
Yaani mpo jela wote afu unauliza nani amepita nje.
haimjui. Nani amepita nje?
Kavaa nguo gani alopita nje?
Sasa watu mmoja akasema hapana, kwa hapa tulikofikia tufanye maamuzi magumu.
Mm.
Mm.
Maamuzi gani? Tukienda hivi tuna njaa, tukienda kwamba turudi tukaombe wale mabouncer tuingie ndani, hatutaingia.
Hatutoingia,
Tukienda kwa hao majirani ambao unasikia misosi inavyonukia huko,
tutakufa.
Mm.
tena watasema sisi ni wapelelezi, misosi inavyonukia nini na nini, tutakufa tu.
Na mbaya zaidi kwa nasikia mpaka inavyonukia. Mm.
Tunafanyaje? Wako kwenye kilima fulani wanaangalia jeshi la Washami, wanaangalia nchi walikotoka, wanaangalia, wanasema jamani, yani tunakufa kabisa hivi hivi?
Nchi waliotoka wanaangalia.
Hapana, tuchukue uamuzi mmoja bwana, twende kwa Washami hawa.
Mm.
Wale mabouncer walivyo na roho ngumu hawezi kuturuhusu. Wale mabawabu sasa, nazungumza kwa lugha ya kisasa, sema bawabu hawataelewa.
Mm. Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa vizuri.
Ehe. Sasa wakachukua uamuzi kwenda kwanza, wakasema twende. Tunaendaje kizembe? Sisi tuna Mungu wetu tunayemtegemea, yupo Mungu tunayemtegemea, tuombe. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Kwa sasa hivi wengine wakasema wakatambika, wakamuomba Mungu wao.
Mm.
Mungu waliyemuomba ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayejali.
Mm. Mm. Mm.
Mungu aliyemuomba.
Yes.
Wakaomba, wakaomba, basi wakawa kitu kimoja, wakasema tuondoke.
Mm.
Waliposema tuondoke, hakuna aliyebaki, wote wanne wakaondoka. Tunajifunza kitu hapa. Wote wanne wakaondoka kwenda kwenye kambi ya Washami, kwa sababu tukumbuka kwamba wameshaomba Mungu, Mungu ambaye amewaumba kwa mfano, Mungu ambaye yeye anajua thamani ya wale watu wamemuomba, japokuwa watu wamewatenga, japokuwa taifa haliwatambui, japokuwa jamii walikozaliwa wao hawawajui, hawataki kabisa, wameona hawana faida, lakini Mungu aliyewaumba yeye alijua kuna faida kati ya hawa watu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Hawataki. Mm. Yes. Anaenda kujitwalia utukufu.
Basi anaenda kuchukua utukufu, akasema na mimi kupitia hawa hawa rejected people, hawa ambao wameshatengwa, hawa ambao wanaonekana ni useless,
Mm.
Wamekataliwa.
mimi nitajitukuza kwa taifa hili kupitia wakoma hawa.
Na Mungu anajitukuza kwa wadhaifu siku zote ili ajichukulie utukufu.
Mungu anajitukuza kwa wadhaifu siku zote. Wakaomba, baada ya maombi
Enda.
wakachukua hatua ya kwenda.
Hiyo inaitwa kindakindaki.
Mungu alichokifanya si kwamba aliongeza jeshi nyuma yao, hapana.
Tunazama.
Mungu alichokifanya, Biblia inasema kwamba alichukua ule uamuzi wao na ule uamuzi, ule ujasiri waliovaa na akaufanyia kazi, akaweka ndani ya nyayo zao, zile nyayo ambazo hazina vidole,
Mm. Vidole.
Mm.
Mm.
akaweka nguvu kana kwamba kikanyaga ardhi ile bam bam bam, ardhi inatikisika kule.
Mm.
Washami, wale Washami wanasikia kile kishindo, akasema hapa sasa tumekwisha. Waisraeli wanakuja na farasi na vifaru
Mm.
Mm.
na silaha nzito nzito.
Eh.
Asubuhi hii ilikuwa ni alfajiri, tuchukue muda saa 10.
Mm. Mm.
Usiku huu tunafanya nini? Kila mtu kwamba bwana Alex ye, Jackie ye, hao wale wajamaa wanajua hawana dogo hao. Tunafanya nini? Kila mtu aiponye roho yake.
Aiponye roho yake.
Watu wanne wanatembea, wanakimbiza,
Watu wanne tena wenye ukoma, hata kutembea hawawezi vizuri wale, sababu wale wanakanyagia hii.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa kishindo cha wakoma kweli.
wanakanyagia.
Mm.
Watu wanne wanaikimbiza, tuseme kwa kinani, tuseme wana, sio kwamba ile ilikuwa ni kambi, kwamba tuseme Lugalo nzima ambao kuna zaidi ya wanajeshi 800, zaidi ya wanajeshi 1000 mia ngapi huko.
Mm-hmm.
Wakasikia vishindo vilivyokuwepo ambavyo sio ya kawaida, kama ni magari, kama ni vifaru, ikabidi wachukue nafasi, kila mtu
Vya watu wanne.
Wakimbie.
aokoe nafasi yake.
Bwana okoa roho yangu.
Waliofika pale Kwanza wakakuta vyakula vimetengenezwa, vyakula vizuri.
Mm.
Wakaingia chumba cha kwanza wakasachi, kwa sababu ya muda tungesoma, lakini kwa faida ya ndugu mtazamaji, wewe utasoma pale kuanzia 3 mpaka 18 huko 17 utakuta habari yote imejitosheleza.
Mm. Mm. Mm.
Wakaingia pale kwanza, cha kwanza wakachukua kwanza wakamshukuru Mungu. Walipomshukuru Mungu wakaingia ndani wakala kile chakula. Wakala ule msosi, pika kwanza ili wapate nguvu kwanza. Najua wakapata nguvu, wakaingia chumba kingine wakakuta, mbona hamna mtu hapa? Mbona hamna mtu? Kwamba yale maombi yamefanyaje?
Mm.
Mungu ameweka upofu.
Yamejibiwa.
Mungu ameweka hata ule uelewa kwamba hawa hivi vishindo sio magari, sio nini. Yaani Mungu akatransform zile nyayo za wakoma akazifanya kuwa sasa ni nini? Ni vifaru, ni farasi wa kivita.
Mm. Kweli vishindo vya wakoma.
Mm.
Wakaingia pale wakaona hapana. Wale tunajifunza, naenda haraka haraka, wale wakoma wao hawakujali walichotendewa na serikali yao, hawakujali walichotendewa na familia zao, hawakujali walichotendewa na ndugu wa karibu.
Yeah. Yes. Mhm.
Baada ya kuona ile fursa, wao wakanyanyuka, wakapeleka taarifa njema huku walikotoka
Mm.
Mm.
nyumbani.
Mm.
Baada ya kufanikiwa, wakaona kwamba fursa ndio hii hapa.
Mm.
Taifa letu limeteswa kwa muda mrefu, ukoo wetu, jamii au familia zetu zimeuawa kwa muda mrefu.
Mm. Zimeumia, zimeumia.
Zimenyanyasika. Mm.
Sisi pamoja na kututendea mabaya, hawa watu wametutendea, pamoja na kutengwa, lakini sisi kwa fursa hii hatuwezi kuinyamazia.
Mm. Mm.
Turudi tukawapashe kwamba bwana, wale waasimu, wale adui zetu hawapo, kambi ipo wazi.
Mm.
Kumbuka kilikuwa ni kipindi cha njaa. Wakarudi wakatoa taarifa kwa wale mabawabu, kwa wale wa security. Security wakapeleka taarifa moja kwa moja kwa mfalme.
Kwa mfano.
Mm.
Mfalme akaja akahakiki kwa kukata tu story haraka haraka. Kwa kukata story haraka haraka, wakaja wakahakiki kwamba pale kwenye kambi ya Washami hamna watu.
Mm.
Wakaingia, wakachukua chakula, wakafanya kila kitu walichokuwa wanafanya kwa faida ya taifa sasa.
Yeah.
Kwa faida ya taifa, taifa ya ile taifa.
Yaani wamechukua, wamepata mali kwa njia ya urahisi.
Ukisoma 16, twende 16 kwa sababu tuende haraka haraka.
16 inasema
Ni faida kwa taifa, lakini ambayo imetengenezwa na watu wanne tu.
Na watu wanne,
Mm.
basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Sasa la Bwana. Amen.
Kwa hiyo na vitu vya kuuza pia wakapata vya biashara.
Yaani chakula, biashara na nini, wakaiteka, wakawateka, wakapata ushindi kiurahisi. Unaona, kumbe kupitia, tunajifunza nini hapa? Kumbe kupitia huyu mnyonge, kupitia huyu ambaye tunamuona kwamba ni useless kwenye familia, kwenye ukoo wetu, kwenye jamii yetu, hafai.
Mm-hmm. Mm. Kama afai, hana muonekano, hata kwenye vikao amtakagi amuongee aongee.
Kumbe kupitia kwa huyu. Kwa sababu hana la kuongea.
Akinyosha kidole anaambiwa wewe subiri kwanza utaongea, subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe shusha bana. Subiri unyakili wasomi waongee.
Wewe unachotaka kuongea tunakijua, hebu ngoja kwanza.
Wewe subiri.
Wewe hapo ulikuwa unasemaje?
Ehe, wewe subiri.
Mm.
Kupitia sasa kwa hawa ambao ni useless, hawa ambao watu wasiofaa, taifa limepata ukombozi, taifa limepata chakula, taifa limerudi kwenye hadhi yake, taifa limerejesha heshima yake kupitia watu wanne
Mm. Yes.
Watu wanne tu
ambao walikuwa wamekataliwa.
wamekataliwa, wanaonekana hawafai.
Nataka kuongea nini?
Mm.
Kwamba kuna mtu mwingine katika hawa wanaotusikiliza, wanaotuangalia, wanaotutazama sasa hivi, amekataliwa, amenyanyasika vya kutosha, ameonekana naye ni mkoma wa kipindi cha sasa, anaonekana naye hawezi, anaonekana hajui, anaonekana yani yeye ni
Mm. Na naumia kweli.
Hana thamani yoyote, nothing, wazungu wanasema.
hana thamani yoyote, yani hamna kitu, huwezi kusema chochote.
Mm. Mm.
Sasa tunajifunza kwa hawa wakoma ambao wamekataliwa. Mungu hakuwaacha.
Mm.
Mm, mm.
Mungu aliwasikia pamoja na udhaifu waliokuwa nao kwa
Kawapigania. Mm.
Yes, yes.
nje, lakini Mungu alithamini kilichokuwa ndani yake.
Ndani
Amini.
Kwa hiyo
ndio maana unaambiwa Mungu anaangalia moyo na dhamira ya
moyo, amina. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia wakoma hawa taifa sasa limeshibishwa, kupitia watu hawa wasioeleweka,
wasioeleweka, wasiokuwa na hadhi.
taifa limejikomboa. Na cha ajabu sasa, kushuka huku chini, mfalme akaamuru hata wale waliokuwa against wale wakoma wanne kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnakatalia watu wasiingie, wana habari njema, alafu nyinyi mnakuja kunawekea vizuizi.
Mm.
Kaa lala chini. Akaamuru watu wote wapite wawakanyage wale adui. Kwamba tunaona tena, tunajifunza tena kwamba mtu ambaye ameonewa kwa muda mrefu, lakini madhaifu yake, yani yale maonevu yake akayapeleka kwa Mungu, Mungu huwa anamtetea.
Mm. Yes.
Hawa wakoma wametetewa. Wale watu ambao walikuwa wamewanyanyasa, mfalme aliruhusu kwamba walale chini, alafu
Wakanyaga na
Wakanyagwe.
wakanyagwe mpaka wafe, mji mzima.
mji mzima.
Kwa tunaona kwamba Mungu anawaheshimisha hata wale wanyonge.
Na maana walikuwa chapati sasa.
Na maumivu makali.
Na sasa hao walikuwa chapati, wewe mji mzima kukanyaga wategemea.
Maana sababu ya nyie kulazwa chini ni kukanyagwa mpaka kufa.
Kwanza ni dharau.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba mimi na maamuzi yangu ni kukanyage kwa upole pole au nikupige na mteke.
Na hiyo haina kupetipeti tena, hiyo ni amri.
Teke. Kanyaga kwa sababu tumeshashiba.
Maana unaweza wakanyagwa hapa popote pale.
Tumeshiba, mali tunazo, washindi wetu tunao, waliotuletea utukufu nyumbani.
Kwa hiyo nikutie moyo ndugu mtazamaji ambaye umefika sehemu ukakata tamaa kwamba sasa mimi ni zero.
Mm.
Lakini tunaona hawa wametoka zero to hero.
Yes.
Wakoma wasiokuwa na miguu wala mikono, vipingili hivi.
Wametoka wakoma hawa. Kwa vidole pingili, lakini Mungu amewaheshimisha.
Yeah.
Kwa nini siwe kwako pia?
Mm.
Yes.
Kwa nini siwe kwako ndugu mtazamaji? Wewe ambaye na wewe umeonewa, umetengwa, umenyanyasika, huoni mbele, huoni nyuma, giza, unaona giza tupu kwenye maisha yako, lakini bado yupo Mungu.
Mm. Mm. Giza. Mm.
Hebu mtazame Mungu, mwambie Mungu chochote kile ambacho unahisi ni chema kwako.
Mm.
Mtazame Mungu, yeye anasikia. Yeye anasikia maombi ya walio wanyonge, anasikia maombi ya waliotengwa, anasikia maombi ya walioonewa. Haijalishi labda wewe ni yatima, haijalishi labda wewe umenyang'anywa hata ule urithi ambao wazazi wako wamekuachia, lakini yupo Mungu ambaye ni mtetezi.
Yeah. Yes, yes.
Haijalishi wewe upo katika mazingira gani, hujui kesho yako itakuwaje, hujui kesho yako au baadaye yako itakuwaje, kwa sababu ya watu waliokuzunguka wamekunyanyasa, wamekuona huwezi, hujui na huna mamlaka yoyote, wameshakuonea na hutaweza.
Yes. Na utoweza, yani kuna ile, sio kwamba mtu anakuonyesha uwezi, Mwalimu Malaki.
Naam.
Kuna yule mtu ambaye anakuonyesha wewe hutokuja kukaa kuweza.
Hutakuja hata siku moja. Safi sana.
Hey.
Hebu rudia tena.
Yaani hutokuja kukaa kuweza.
Kabisa.
Yaani kuna hao watu kwenye jamii yetu. Yaani wanakuona, yaani wanaona wao ndo wana uwezo wa kufanya jambo lolote.
Kule Mbeya kuna wanaokuambia hauji kuja kujua. Mbeya kuna wanaokuambia hauji kuja
Oh.
Kwa hiyo hatima yako anayo Mungu na
kujua.
Yes, yes, yes.
sio mwanadamu. Hatima ya wakoma alikuwa nayo Mungu peke yake, sio jamii iliyowazunguka, sio Washami, sio nini.
Ilishawakataa.
Jamii ilishawakataa, lakini Mungu ambaye tunayemuomba ni Mungu ambaye anasikia.
Na vile vile Mwalimu Malaki, hata hao wenyewe Washami huenda hata walivyokuwa wanatembea hivyo vishindo wao hawakuvisikia, lakini Mungu kavipeleka kwa wale kwenye masikio ya wale.
Hawajasikia.
Na vile vile Mungu kawafanya wale wasikie hivyo vishindo kwa maana yake, kwa sababu wangewaona wale, kumbe wale wanne. Yaani fikiria, it means kwamba vile vishindo vimewakimbiza, hawakuwaona hao watu.
Ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni usiku wa saa 10 usiku.
Umeona?
Unaona?
Kwa hiyo hapa wameona tayari, hapa kimewaka, tukimbie.
Giza. Tumeshazungukwa.
Biblia inakwambia kabisa wao walidhani ni mafarasi, walidhani sijui ni magari ya
Magari.
Wote wanajua ni silaha za kivita zinaingizana kwenye ngome yao.
kishindo cha farasi. Je, oho, mbio.
Silaha za kivita zinakuja.
Kumbe miguu ambayo tayari vidole vimeshaondoka, vikikita hivi kule, wanajua
Yeah.
Kimewaka.
bomu.
Kumbe ni wanaume wanne.
Wanaume wanne wamekiwasha mpaka taifa.
Wanaume wanne wamekuja kukiwasha na wamefanya revolution ambayo imeleta matunda kwa taifa zima kwa ujumla.
Wewe mwenye miguu yote miwili, wewe mwenye mikono yote miwili, kwa nini ukate tamaa?
Na haijalishi wewe uko peke, wewe hawa wanne wameiwezesha familia au jamii,
Mm. Nchi.
Jamii, yani nchi nzima.
taifa, nchi nzima imepata ukombozi.
Yes.
Kwa nini kupitia kwako wewe taifa lako na wewe, kupitia kwako wewe familia yako wewe nayo ikapata ukombozi?
Yeah.
Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usikate tamaa, bado Mungu yuko pamoja na wewe katika yale unayoyapitia, katika njia zote. Naposema njia, maisha yote unayoyapitia, Mungu bado anaijua na anaiona thamani yako.
Mm. Na Mungu hawezi kukuacha hivi hivi.
Hawezi kukuacha. Thamani yako ni kubwa sana.
Lakini pia tunajifunza pia kupitia somo hili, tunajifunza pia kwenye baadhi ya familia. Tusio tunawachukulia watoto wenye ulemavu poa. Umeona?
Mm.
Kuna baadhi ya familia zingine unakuta labda kuna mtoto mwenye ulemavu kwenye familia hiyo, basi unakuta naye anachukuliwa poa poa tu, hata kwenye kucheza na wenzake hapewi nafasi ya kucheza na wenzie, yani kile kipaumbele
Mm.
Yeah.
anakuwa hapewi kulingana na nini?
Kuweza kucheza, kusoma, hivyo.
Umeona? Yaani hapewi kipaumbele cha kusoma, cha kucheza, yaani kama walivyokuwa watoto wengine.
Kusoma, matengwa.
Umeona, kwa sababu ya pengine labda ulemavu ambao yuko nao. Hii pia
Tena wengine wanaitwa kabisa majina laana hii.
umeona?
Mm.
Na wengine mpaka wanaenda mbali zaidi kwamba pengine labda sio sisi, labda mababu zetu huko nyuma kuna makosa waliyafanya, umeona?
Mm-hmm.
Yaani wanakuwa wana imani fulani hivi ambazo za kizamani sana. Kwamba pengine labda mababu zetu, mabibi zetu huko nyuma labda kuna mistake wao waliifanya ndio imepelekea mpaka leo kufika hapa ambapo sisi tumefika. Kumbe sio, kila mtu ana makusudi yake Mungu ambaye amemwekea.
Amina. Sasa ndugu mtazamaji, mpaka hapa wenzangu umewasikia na mimi pia umenisikia.
Mm.
Nikuombe tu usikate tamaa, nikuombe tu usijione kuwa hufai. Hatima yako anayo Mungu peke yake.
Pekee.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Pekee.
Ni mikono yangu.
Kwa hiyo anaijua thamani yako, anajua faida yako.
Yes.
Wana sisi tunaweza kana tusione faida yako, lakini Mungu anajua sababu ya wewe kuwa hivyo.
Yes.
Hayo unayoyapitia Mungu anajua sababu yake.
Yeah.
Yeah.
Ili iwe dhahabu inatakiwa ifanyeje?
Ipite kwenye moto.
Pita kwenye moto.
Ipite kwenye moto.
Yeah.
Dhahabu ile dhahabu lazima ipite kwenye moto.
Ipite kwenye moto ichakatwe.
Huenda na huo ndio moto wako huo.
Yeah.
Huenda hilo ndio jaribu lako ambalo litakufanya usogee mbele, ufike kwenye hatima yako.
La kufikisha kwenye hatima yako.
Kwa hiyo usikate tamaa, ni kuombe kwamba Mungu aendelee kukusaidia na wewe pia ujitie moyo kwamba hapa ulipo wewe ni shujaa mpaka sasa.
Mm. Mm-hmm.
Umepitia mangapi, lakini bado una uhai, bado Mungu ameweka uhai ndani mwako.
Yaani mimi sometime Mwalimu Malaki naonaga mapito ni kuimarishwa.
Wewe ni shujaa. Naam. Amina.
Umenielewa? Mapito ni kuimarishwa. Yaani Mungu amnyimi mtu wake mapigo.
Hata siku moja.
Kwenye Biblia yenyewe inasema Mungu anapokupa mapigo anakufundisha kutoka hapo ulipo ufike sehemu fulani.
Sehemu nyingine.
Umenielewa? Kwa mfano wewe ni tegemezi, maisha yako yote ni tegemezi.
Amina.
Umenielewa? Mungu sometimes anaweza taka kuondolea au mategemezi. Kwa mfano anaweza tegemezi huyu akasafiri, tegemezi huyu akafa, ukabaki we mwenyewe sasa akakunoa ili uwe yule anaye. Mungu akikutaka kwenye kazi yake au Mungu akitaka
Ana njia nyingi.
Njia nyingi.
kujitwalia utukufu kwa ajili yako, ye.
Njia nyingi.
Yaani atakunoa vyovyote vile unavyoona.
Njia zake hazichunguziki.
Eh? Yes.
Kabisa. Kuna
Tumeona hata sisi wenyewe tuna mifano ya kudharaulika kwenye maisha yetu. Wewe pia una mfano ulipitia.
Yeah.
Wewe pia Alex ulipitia. Yaani unapita kipindi ambacho yaani unaona jamii inakudharau, inakuona wewe yani kama ni nini, marafiki wanakuona wewe sijui ni nini, lakini inafika kipindi watu wakikuona wanaona kabisa yani sio kwamba hawataki kuongea na wewe sababu hawataki kuongea na wewe, lakini wanaona vile kile
Yani issue ni level. Level yako.
yaani wanaona yule tuliomtaka sio huyu, kafikaje hapa? Sisi tuko hapa. Kwa hiyo wanapambana na mioyo yao, lakini tayari pale ndo Mungu amejitwalia sifa na utukufu, japokuwa wanaugulia moyoni, lakini utukufu wa Mungu tayari ushatukuzwa kwa ajili yako.
Kuna
Amen, amen.
Yes.
haja ya kujifunza vitu vingi sana
Kwa hiyo
Mm.
kiuhalisia. Nishai kuzungumza siku moja hapa kipindi kilichopitaga huko nyuma kwamba pale nchini Nigeria kuna mtoto mmoja ambaye ni maarufu sana saizi, ni star mkubwa sana duniani, anaitwa Tengetenge.
Mm.
Sawa?
Sio Nigeria, Uganda.
Uganda, ya Uganda.
Yeah.
Umeona? Sasa yule ukifuatilia historia yake ni moja kati ya watoto ambao washaipitia changamoto za kutengwa na familia kwa ujumla.
Mm. Yeah.
The way tu alivyo, kichwa chake, meno yake, uso wake ulivyokaa, alishapitia changamoto za kutengwa.
Kwa sababu ya kichwa chake. Yeah. Eh. Maneno mengi.
Lakini sasa hivi ndo amekuwa ni moja kati ya
Eh.
Msaada.
watoto wenye umri mdogo ambao wana pesa nyingi, wanatengeneza hela nyingi, na ni moja kati ya star mkubwa sana sasa hizi duniani kwa ujumla, na kuna baadhi ya makampuni Ulaya huko wanamtumia.
Wanatengeneza hela Afrika. Mm. Kapanda di show ya nani ya Chris Brown.
Sio tu show, yani unaambiwa Chris Brown alifanya show za nchi tofauti tofauti.
Tenge tenge.
Sio na vizuri. Kila sehemu alipoenda alienda naye.
Kwa hiyo Mungu anawainua
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunazungumzia.
Mm.
wanyonge kutoka mavumbini na kuwapeleka kwenye meza ya wafalme. Kwa hiyo
Mm.
Kabisa.
tuamini kwamba hata wewe pia Mungu anayo nafasi, bado unayo nafasi ya Mungu kukuinua kutoka mavumbini na kukupeleka kwenye meza za wafalme.
Mm. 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 Na unaweza kwenda kukutana na watu wakubwa ambao hukudhamiria kukutana nao.
Unaweza kabisa. Ambao hata ndugu zako, hata wale waliokutenga hawajafikiria kwamba waliokuambia kwamba hutaku, mbea anasemaje, huta
Eh. Hawawezi kukutana nao.
Wakwambia Huji kuja.
Huji kuja.
Huji kuja kujua. Huji kuja kujua.
Huji kuja kujua. Lakini mimi nakwambia natengua hiyo kauli. Kama kuna mtu ambaye aliambiwa kauli hizo kwamba huji kuja, hutakuja kuwa, katika jina la Yesu.
Ya huji kuja kujua.
Ndugu mtazamaji, kwa imani hiyo hiyo na mimi nakutabiria kwamba utakuja kuwa tofauti na wao walivyotaka.
Wao wanavyotaka. Yes.
Mungu anayo hatima kubwa dhidi.